Ni mapema kabisa majira ya saa 3 za asubuhi hapa ni katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Leo ni Simba Day, ile siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa, na hapa Toka Zamani TV tuko hapa kuhakikisha tunakujulisha kile ambacho kinaendelea katika siku hii ya tamasha kubwa kabisa la Simba Day. Kama unavyoona mapema kabisa mageti yamefunguliwa na watu wameanza kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii imeondoa foleni kubwa ambayo mara zote huwa inaonekana hapa katika uwanja wa Mkapa. Na hapa nimepata fursa ya kuzungumza na mashabiki mbalimbali ambao wamehudhuria tamasha hili la Simba Day. Wao wana lipi la kusema?
Kwa majina naitwa Nyota, natokea mitaa ya Tegeta. Kama unavyoona siku ya leo ni siku ya mabingwa, siku ya wenye nchi. Tunakuja kufanya mambo yetu hapa, na kama unavyoona tunazidi kung'ara na kufurahia siku ya Simba. Mimi kwangu ni siku yangu ya kwanza, sijawahi kuhudhuria mashindano yoyote ya mpira, lakini kwa sababu ya kila biriani la Simba Sports Club, mabingwa wa nchi, ndio maana tuko hapa.
Naitwa Habibu Bakari Seushi. Mimi ndo mtunza fedha mkuu wa tawi la Vuvuzela, makao makuu ya Simba Sports Club. Tumekuja kuwakilisha chama kubwa, chama lisilo na mfano, East Africa and Central. Tuko hapa kwa ajili ya Simba. Sisi ndio wana Simba. Sisi tuko na Mungu.
Wewe binafsi umezungumzaje siku ya leo ya Simba Day? Ulikuwa na hamu nayo namna gani vipi?
Nilikuwa na furaha sana.
Unawaambiaje mashabiki ambao wamefika hapa na bado wanaendelea kuingia uwanjani? Wewe kama wewe umewahi kuwasubiri hapa, umeona vitu gani vinaendelea hapa uwanja wa Mkapa?
Hapa ni burudani, hapa ni furaha, hapa ni biashara, watu wanafaidi, hakuna foleni kubwa. La msingi wahi. Ukiwahi utaingia kwa uzuri. Network iko safi, tuna mambo yetu safi, vyakula vya kutosha. Njooni na watoto mapema, kama mnavyoona wanangu, niko na wanangu hapa. Unaona, niko na Haris, niko na Sala, tunapambana.
Hapa mzee kaamua kuja na familia yake nzima, baba, watoto wote ni wana Simba. Tupige story na mtoto na yeye aweze kutuambia ana uchu wa vipi. Mtoto, mambo, wewe ni shabiki wa timu gani au tu umevaa jezi ya Simba? Vua kofia. Wewe ni shabiki wa Simba? Ni shabiki wa Simba au tu umevaa leo nguo za Simba kwa sababu ni Simba? Shabiki wa Simba. Unasoma shule gani? Atlas. Unaambiaje wanafunzi wako kwa siku ya leo kwamba leo umekuja hapa kwa Mkapa na kwa siku maalum ya Simba Day? Ni tawi la Vuvuzela. Tuko na tawi la Vuvuzela hapa. Tawi hili la Vuvuzela limeandikwa RIP Zakaria Hanspop ambaye ametangulia. Huyu alikuwa kiongozi mkubwa sana wa klabu ya Simba. Lakini sasa tupige story na mashabiki ambao wamekuja hapa na tawi lao hili la Vuvuzela.
Leo ni furaha, kwa kweli leo ni furaha. Mambo mengi watayaona bado, lakini leo ni furaha.
Wewe binafsi kama binafsi ni kitu gani ambacho kinakupa furaha kwa siku ya leo?
Kwanza kuona wachezaji wapya ambao tunasubiri kuwatambulisha leo. Pili ni kuona umoja na wingi wa watu ambao wamehudhuria katika siku ya leo Simba Day.
Wapinzani wenu TP Mazembe wamejipanga vizuri na leo walikuwa na mechi ya ligi kuu kule kwao, lakini wakasema hapana, tunaigaili hiyo mechi kwa ajili ya Simba Day. Katika rekodi tu kwamba Simba hakuwahi kufunga TP Mazembe. Je, leo hii unadhani kwamba wanaweza kuchomoka Simba ama TP Mazembe anaweza kuchomoka?
Leo TP Mazembe anafunga mbili, zaidi ya mbili. Mbili au zaidi ya mbili, kwa sababu tumejipanga na hawawezi kutufunga kila mara. Hasa tuko nyumbani tunawafunga.
Mambo vipi? Jina lako nani? Wewe shabiki wa Simba? Kweli kabisa. Unasikiaje leo kwamba unakuja hapa katika tamasha la Simba Day ukiwa na furaha? Kitu gani ambacho kinakuvutia sana kwa siku hii ya leo?
Nataka kuja kuona wachezaji kina Banda.
Nje ya burudani ya wasanii ambao wamekuja hapa, lakini kuna mechi ya Simba ambao ndio wenyeji wa mchezo huu na TP Mazembe. Unadhani siku ya leo Simba atachomoka kweli kweli kwa TP Mazembe? Lazima achomoke. Kaka, mambo vipi?
Kama dawa.
Unaitwa nani?
Ladian Matwanga tu easy, Shalobalo wage.
Wewe shabiki wa Simba kabisa kabisa.
Ndaki ndaki mwenyewe yule yule.
Eh bwana, Simba kwa mara ya kwanza inaanza tamasha jipya bila ya Haji Sunday Manara. Unasemaje?
Na ndio maana tumekuja kumkomoa, tunaujaza uwanja bila yeye.
Kwamba tutaujaza bila?
Tunaujaza uwanja bila Manara.
Leo Simba nje ya burudani zote, lakini ana mechi na TP Mazembe.
Kwanza kuna kitu nataka nikwambie.
Naam.
Sisi kwetu tulikuwa tunamuita Manara kwa heshima. Upande kule upande wanamuita Msukule. Msukule. Sio sisi, wao wanamuita Msukule. Jina la Msukule limemfukuzisha kazi.
Sasa unahisi kwa kuonesha kwamba Simba inaweza mafanikio bila Haji Sunday Manara atachomoka mbele ya TP Mazembe?
Kwanza dakika 7 kafa mbili.
Haji Manara sio kocha wala sio mchezaji.
Dakika 7.
Kafa mbili, alafu tuna wachezaji kibao. Kuna yule mtoto anamuita Banda. Watanzania tunamjua, au sio?
Tuna bwana Sako.
Kuna Sako, kuna Duchu. Eh? Tumemuuza kwa mkopo. Kuna mtu anapiga pasi, anapiga assist yuko benchi.
Piga kelele kwa Simba yake.
Yaani hapo maneno mzee wa Simba huyu kaja hapa Bongo. Yule Mnyasa yule anayeitwa Banda yule. E bwana, yule mtoto hatari. Na leo hapa ndo mtakuja kuona vitu vyake. Maanake mlikuwa mnavisikia tu kwamba wamecheza mechi za kirafiki huko na nini na nini sehemu za mbali. Leo tuko Dar es Salaam hapa hapa kwenye uwanja wa Mkapa huu hapa ndio mtashuhudia vitu vyake.
Lakini upande wa pili wanaeleza kwamba kuanzia kule Morocco mechi za kirafiki wamekuwa wakizuru sana, yani ushindi wao unakuwa ni mdogo sana. Sasa leo TP Mazembe atachomoka kweli kwa goli ngapi?
TP Mazembe hawezi kutuua leo. Yani TP Mazembe leo kachomoka, leo kapigwa mbili. Yaani hiyo ndo kachomoka. Lakini leo anakula 3 4.
Asante sana.
Mnatokea wapi wazee?
Eh?
Nyinyi mnatokea wapi?
Sisi tunatoka Ngoko.
Alo, leo nafurahia sana kwa sababu naamini kabisa TP Mazembe watakwisha, habari yao imeisha leo. Hii ni timu ya maana, ni timu kubwa kweli kweli.
Mchezaji gani leo unatamani kumuona kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa Simba?
Ase Morrison napenda nimuone.
Una lipi la kuambia watani?
Yaani wao wajiandae, tunachukua kombe tena mfululizo na makombe ya Afrika nayo tunachukua, hamna shida yoyote.